Bana, nimalize na story zilizovutia kidogo leo, na story ya kwanza inatokea kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa 4, inasema Ummy Mwalimu asema punguzeni unywaji pombe kuepuka magonjwa. Sasa na sisi waziri
Waziri bana ametaja lita nyingi, amesema kwamba hizo lita mtu anakunywa peke yake.
sasa lakini sisi tunasema serikali ifanye utafiti hizi pombe hizi, maana unywaji wa pombe upo tangu na tangu, lakini pia kwa nini sasa hivi watu wanakunywa kitambo?
Ya, miaka na miaka hiyo.
Lakini pia ifanye utafiti kwa nini Watanzania wengi wanakimbilia kwenye pombe.
Mm.
Mwingine huyu ameenda kwenye pombe kwa sababu angekufa kwa stress, kwa anaona aende kwenye pombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni yale yale, hata ukimzuia kunywa pombe stress itamuua.
Mm. Yaani kufa atakufa.
Kwa hiyo kidogo wanywaji hawa wanachangia uchumi wa taifa, walindwe.
Sema tu namna ndio itakuwa tofauti. Lakini kuna kitu kingine umekisema, unajua kuna kitu umekisema hapo vizuri sana ambacho kinahitaji kutafakari.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa hivi ukijaribu kutazama utagundua kwamba madhara ya unywaji pombe yameongezeka zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ikawa hata hizi pombe tunazokunywa hizi zina shida.
Kabisa. Hizi pombe hizi kabisa. Mbona watu walikuwa wanatwika tu tangu zamani?
Mbona zamani tulikuwa wanapiga fresh?
Watu wanazeeka kabisa. Zamani kulikuwa kukutana na walevi wazee. Siku hizi walevi wazee waoni vijana.
Hapana, vijana.
Sasa wazee mbona wanaona? Sasa habari nyingine inasema ukurasa wa 12 gazeti la Mwananchi, sababu biashara nyingi za familia kukwama. Sababu biashara nyingi za familia kukwama kukua. Bizo, una biashara ya familia? Hazikui. Kasungula akakui kanafubaa.
Mimi bana bahati mbaya sana mimi sijakuta biashara. Na sijajua kama wanangu watakuta biashara.
Inatakiwa uweke japo haikui hivyo hivyo. Habari nyingine inasema mahakama ya amuru marehemu azikwe upya. Kuna watu ni wabishi. Marehemu alikuwa mbishi mtata. Yaani wamzikulue, wamfukulue, wamfukue, afu wamzike upya.
Kwa hiyo wamfukue afu wamzike upya.
Kuna watu wabishi.
Kulikuwa kuna shida eh?
Kuna shida of course, migogoro na vitu kama hivyo.
Basi. Bana John Anatoli, mimi nakushukuru sana.
Nakushukuru sana Bizo pia.